Naam. E bwana, kama unavyofahamu kwamba moja kati ya watu ambao huwaga wanawaandama sana WCB si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Sasa baada ya habari kusambaa kwamba ZUCHU alivyotangaza yeye mwenyewe kwamba ameachana na DIAMOND Platnumz, ilikuwa ni moja kati ya habari nzito kweli kweli. Nadhani utakuwa unakumbuka ni kwamba watu wengi sana yani tunaweza kusema kwamba Instagram ilitikisika kidogo kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba ni moja kati ya kapo ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini kibaya zaidi ni kwamba haikujulikana sababu ya ZUCHU kusema kwamba ameachana na DIAMOND, sababu ni nini, wamekosana nini yani. Umeona bwana. Sasa Ostaz Juma amefurahi sana, nitakuelezea jinsi ambavyo Ostaz Juma utamsikia pia yeye mwenyewe alivyozungumza, lakini kama unakumbuka ujumbe wa ZUCHU aliandika kwamba after 3 years of dating me and Nasib we have positively decided to call it quits, akiwa anamaanisha kwamba baada ya kudate na Nasibu kwa muda wa miaka 3 tumekubaliana kwa amani kabisa tuvunje haya mahusiano yani. Alafu akasema kwamba this was a mutual decision from both parties, yani haya ni makubaliano kutoka kwa pande zote mbili. We do have an upcoming project so don't be surprised when it is released, akiwa anamaanisha kwamba tuna project ambazo tumeshirikiana, kwa hiyo msiwe mnashangaa zikija kuachiwa huko baadaye. Wishing Simba the absolute best, yani namtakia Simba kila laheri. Asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career, akiwa anasema kwamba nawaomba watu wangu wazuri mnisapoti, mnipe positive support, yani support, mnisapoti positively, kwa sababu kwa sasa hivi ninachofocus zaidi ni mimi kupona moyo wangu pamoja na kazi yangu. You are sincerely ZUCHU. Sasa hii ndio habari ambayo ZUCHU alidondosha kwa mara ya kwanza kabisa baada tu ya yeye kuamua kuachana na DIAMOND. Sasa Ostaz Juma yeye akaposti kile kicheko cha kile kivideo cha mtoto fulani hivi akiwa anacheka. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna kaka ka kicheko fulani hivi, kuna mtoto anacheka, analia alafu anacheka. So hiyo ndo kitu ambacho Ostaz Juma ameposti hiyo meme, kama vile kucheka kitu ambacho kinaendelea baada ya habari hiyo kusambaa kwamba ZUCHU na DIAMOND wametemana. Umeona bwana. Baada ya hapo akaja akaweka video sasa ambayo inaelezea pia the same thing. Umeona bwana, akarekodi video kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo la ZUCHU kuachana na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo hii sasa ndo moja kati ya video ambazo zimetrend kweli kweli huko mtandaoni ambazo zinamuonyesha Ostaz Juma akiwa anaelezea result ya DIAMOND kuachana na ZUCHU. Na hiki ni kitu ambacho Ostaz Juma alikuwa anakizungumza kwa muda mrefu sana, alikuwa anamshawishi na kumshauri ZUCHU atemane na DIAMOND. Mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND ni moja kati ya vitu ambavyo Ostaz Juma alikuwa anavipinga vikali. Sasa baada ya kutokea hayo, ujumbe wake ni huu hapa.
Na Musoma semaji kama semaji, DIAMOND hana habari na wewe. Huo ndio ukweli. Sasa nachokuambia sasa, utalipishwa, faini zimeshaanza sasa. Utalipishwa, utapigishwa faini na mikataba uliosaini, utaondoka hapo huna hata tairi la baisikeli, acha la gari, tairi la baisikeli utakuwa huna. Utanuna, utakasirika, utafanya kazi kwa shingo upande, utafanya umenuna. Mapenzi kutakuwa hakuna. Utanuna, utakasirika, utafanya kazi kwa shingo upande, utafanya umenuna. Mwisho wa siku utakaa tu pale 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 pale, sijui mnaita nini, fotokopini, utakata huna mbele wala nyuma. Watu wanaendelea kukata. Ukifanya show watakata, usipofanya show watakata. Utaondoka pale na tairi la baisikeli mama. Huo ndio ukweli. Na inamuka shakula utamu na hela unaanza kulipa hela sasa. Nalazimisha mapenzi na watu ambao muwezi. Cha pombe kalewa sasa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba Ostaz Juma bwana, tunafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akimpiga vita ZUCHU, DIAMOND pia, lakini sana sana unakumbuka kwamba ZUCHU alikuwa akimpiga sana vita kiasi kwamba akawa mpaka anamdhihaki kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho ZUCHU alikerwa na akaamua kwenda kumfungulia mashtaka na akaweka posti wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaeleza kwamba hapendezwi na kitu ambacho huyu jamaa alikuwa anakifanya, kwa sababu kuna muda alikuwa anamzungumzia yeye vibaya mpaka akawa anamuingiza mpaka mama yake mzazi, jambo ambalo bibie Zuhura lilikuwa limemkera.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa at the end of the day ni kwamba baada ya kuachana napo inaonekana kwamba sasa hivi sasa umekuwa kama vile ndo muda wa Ostaz Juma kuamua kumsema na kucheka, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimemcheka, moja kati ya vitu ambavyo vimefanya Ostaz Juma acheke ni issue ya ZUCHU kutangaza rasmi kwamba yeye na DIAMOND wameamua waachane. Yeah, lakini at the same time ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wamehisi kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa hivi bwana ni kiki tu, yani ni vitu ambavyo sio real. Bwana inaonekana kama vile bwana hawa hawajaachana, kwa sababu kama wangekuwa wameachana basi moja kwa moja tungepata habari kwamba nini exactly ambacho kimepelekea wawili hawa kuachana, kwa sababu kuna watu wengi sana wapo karibu na familia hii ya WCB. Tunafahamu kwamba kuna wakina Juma Lokole, kuna wakina Baba Levo, lakini kwa namna moja au nyingine lazima tukingejulikana sababu haswa ambayo imefanya wawili hawa kuachana ni nini au kugombana kwa namna moja au nyingine, lakini sio kwa hivi ambavyo ZUCHU alivyoandika tu yeye mwenyewe kwamba ameamua yeye na DIAMOND waachane. Ni jambo ambalo sio rahisi kutokea. Lakini pia ukiachana hivyo ni kwamba kwa nini wametangaza kwamba wanaachana alafu kuna project inakuja, yani kuachana kwao kumekuja karibu na project mpya ambayo ZUCHU anataka kutoa ambayo ni album. Na ukiangalia album yenyewe inakwenda kwa jina la Nimechoka. Umeona? Kwa hiyo album inaelezea kama vile inahusiana na mambo ya maumivu ya mapenzi. Sasa hawezi wakaachia album ambayo inahusiana na mambo ya maumivu ya mapenzi wakati ZUCHU yuko anakula raha na mpenzi wake. Kwa hiyo lazima itengenezwe scenario ya kuonyesha kama vile wameachana kwa namna moja au nyingine, ili situation ambayo ZUCHU anatakiwa aonekane nayo iwe inafanana na kitu ambacho amekiimba katika albamu hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa bwana Ostaz Juma yeye mwenyewe ndo maana amebaki tu kucheka, lakini hajalielezea sana kiundani kwamba ZUCHU kuachana kwake na DIAMOND kumetokana na nini. Lakini pia ukizingatia ni kwamba issue ya ZUCHU na DIAMOND kuachana inakuwa ngumu kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Iwapo kama ZUCHU akiachana na DIAMOND, DIAMOND akimove on na mwanamke mwingine, obviously ZUCHU hatoweza kubaki pale WCB kwa sababu itakuwa ni mazingira yatakuwa ni magumu sana yeye kufanya kazi pale. Unaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya hawa wabaki kuwa na mahusiano hivyo hivyo, wanavumiliana na nini na mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. At the end of the day ni kwamba ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na scenario ambayo inaendelea sasa hivi kati ya ZUCHU na DIAMOND Platnumz kuachana kwao, unahisi kwamba ni real wameachana au ni kiki tu imetengenezwa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba project mpya ya ZUCHU ambayo ni album ambayo inakwenda kwa jina la Nimechoka iendane na situation ambayo ZUCHU anatakiwa aonekane anapitia kwa wakati huu, yani mambo ya maumivu maumivu ya mapenzi. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha kama ilivyoada unakuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure una subscribe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.